Imetendeka hapa ni kazi ya kufurahisha na itakuwa kazi ya Waafrika, nchi za Waafrika wengine wajaribu kukopi kutoka hapa, kwa sababu ukiangalia kule kwetu Nairobi tuko na park, lakini ni miti tu na nyasi, lakini haina mahali wananchi wanaweza wakasaidika, wala wana uwezo wa chini, hawana mahali ya kupeleka watoto wakacheza kama ni basketball, wafanye swimming na mambo mengine. So hii ni mambo ya kufurahisha sana na tunashukuru serikali ya Tanzania wameonyesha mfano bora ya nchi zingine kufuata.
Naweza sema safari ya Tanzania haswa Dodoma imenifurahisha sana, na venye tumetembea kwanza huko kwa bus park, tunakuja kwa ile market yenye mnatengeneza pale, tukakuja mpaka hapa. Naweza sema Dodoma ni mji unaendelea, na kulingana na vyenye mimi na maoni yangu nikilinganisha Kenya na Tanzania, hasa Dodoma mahali mnatengeneza city mpya, naweza sema hii Dodoma itakuwa maybe the best city most likely in Africa, kwa sababu ukiangalia mpaka mipangilio yenye iko, ukiangalia mpaka the mode of transport vyenye inajaribu kupangwa. Kitambo nilikuwa na dharau kidogo Tanzania, lakini sasa nimewaheshimu sana, nimewaheshimu sana.
Itakuwa makosa tukitoka hapa kama hatujashukuru rais wenu John Magufuli Pombe kwa ile kazi nzuri anayotenda katika Tanzania. Tumeona ya kwamba ile miradi tumetembelea kuna value for money. Hakika kila senti ama kila hela imetumika jinsi inavyotakikana kutumika. Kwa hivyo tunataka kumpongeza sana kwa ile anavyoendesha ili nchi na kuhakikisha ya kwamba kila hela inatumika ili kuendeleza maendeleo katika Tanzania. Kija nchi za Afrika hawatii maanani ile upande wa physical activity. Kazi zetu nyingi tunazifanya tunasahau ile umuhimu wa afya katika miili yetu. So naona kama hii ni moja wao ya miradi ambayo itachangia kuweka Watanzania katika ile hali ya kiafya na pia kukinga yale magonjwa tunaita lifestyle diseases, ili tusije pale mbele kuanza kutafuta namna ya kufanya juhudi kama hii.
Katika mchakato kukaa kuhakikisha kwamba hii miradi yote ambayo tumetumia hela nyingi sana tunaitengenezea mfumo wa kiuendeshaji ambao utahakikisha kwamba ni mradi ya generate revenue, kuleta kipato kwa wananchi, lakini upande ule ule kutoa huduma. Kwa hiyo hiki kitu hakikwepeki. Hiki kitu hakikwepeki. Na katika nafasi hii ninashukuru wageni wetu, waheshimiwa wabunge kutoka bunge la Kenya, kwamba wametupa changamoto kwamba miradi hii ni mizuri, imegharimu fedha nyingi, lakini wametuasa kwamba lazima tutengeneze utaratibu wa kuiendesha ili iweze kujiendesha yenyewe. Muda wa kuwa na miradi ambayo baada ya kipindi fulani imekwisha umepita. Lazima tuhakikishe kwamba miradi ndio kwa endelevu, na namna ya kufanya endelevu kutengeneza management system ambayo itahakikisha kwamba inatoa matunda yaliyokusudiwa.